Bro, vipi?
How are you?
Lete.
Bring them.
Hii familia iko wapi?
Where is this family?
Eh?
Naam, iko Da.
Hii familia iko wapi?
Huyu yuko Dar, huyu yuko Mwanza anasoma form 4 na hawa watoto wangu.
Eh?
Hawa watoto wangu.
Watoto wako?
Yes.
Babako ameshaharibu.
Your father has already destroyed.
Si.
Eh? Baba yuko wapi?
Baba yuko nyumbani.
Where is your father?
Anafanya nini?
What is he doing?
Amestaafu.
Eh?
Amestaafu.
Sasa nataka tuongee naye.
I need to speak with him.
Sawa.
Mnachohitaji kwenye hii familia
What I need from this family
ni baraka.
is blessings.
Amina.
Ni nini?
Baraka.
Kwa sababu mna network nyingi isiyokuwa na matokeo.
Blessings. Because there's a lot of network that do not have any results.
Ni kweli.
Sijui unanielewa?
I don't think you understand.
Nakuelewa.
Yaani naona heshima, naona utajiri, nawaona watu wenye akili wasiokuwa na matokeo mazuri ya maisha.
I see honor. I see riches. I see people who are intelligent that do not have great life results.
Kweli mtumishi.
Hii siri
This secret
iko kwa baba yako mzazi,
is in your biological father.
na swala liliopo kwake
And what is upon him
Ndio mtumishi.
ni swala linalohitaji baraka za Mungu.
is something that needs God's blessings.
Saidia mtumishi.
Hana hicho kitu.
He doesn't have that thing.
Kiti chake kimefunikwa na giza, na ndio matokeo ya haya mambo mnayoyaona.
His chair is covered by darkness. And that's the results of what which you see.
Hivi unanielewa ninachokiongea?
Do you understand what I speak of?
Kuelewa mtumishi.
Yaani yeye ndiye aliyebeba maamuzi ya hiyo familia vile itakavyo
He's the one that has carried the
Kuwa.
kuwa.
decision about how that family will be.
Kuna giza inahitaji kuondolewa kwenye position yake kama baba.
There's a darkness that was supposed to be removed from that position.
Saidia mtumishi.
Eh?
Saidia mtumishi.
Sisi kwani unataka msaada gani tena?
What kind of help do you need?
Bro, tunaelewana vizuri?
Do you understand each other
Nakuelewa.
Eh?
clearly?
Nakuelewa.
Yaani kuna giza inahitaji kuondoka kwenye kiti chake ili iruhusu mema iliyopo kwa watoto itimie.
There's a darkness that is supposed to be removed from his chair so that we can allow goodness that is upon the children to manifest.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Do you understand?
Nakuelewa.
Una maswali yasiyokuwa na majibu kuhusu mahusiano na familia yako.
You have answers. You have questions that do not have answers.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Search man of God.
Unafanya kila kitu chema, unashuka, lakini huelewi nini kinachotokea.
You do everything good. You humble yourself, but you do not understand what is happening.
Ni kweli mtumishi.
Taji la kizazi limefunikwa.
The crown of the generation is covered.
Unamhitaji baba yako, tuzungumze naye.
You need your father
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Tuondoe zuio, watoto wabarikiwe, la sivyo hata wasome vipi
to remove the hindrance. No matter how many times they study,
Ndio.
haisaidii kitu
Chochote.
it does not help anything.
chochote. Narudia tena, ninaiona familia yenye neema isiyoonekana kubwa sana.
I repeat, I see a family which has grace that is not seen.
Amina.
Baraka sio fedha, baraka sio kusoma, ni zaidi ya kila kitu.
Blessings is not money, it's not studying. It's more than everything.
Ndio mtumishi.
Kinachoamua hitimisho ya maisha ni kile kinachokubeba kwenye kiti.
What decides the end of life is that which carries you on your chair.
Tunahitaji tuzungumze naye.
Sawa.
So I
Sawa eh?
Sawa.
need to speak to him.
Pastor, wasaidieni hao watu.
Pastor, please help this.
Achana na hizo picha.
Set aside all those pictures.
Mpaka wewe.
Even you.
Unajua kuna vile ukiwa mambo lazima yawe tu mazuri.
There's how, if you're positioned, things will just be.
Mambo lazima yawe.
Tu.
Na utakuja kuwa rafiki wangu sana wewe.
And you can be my good friend.
Amen.
Sana. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Mimi ni kazi ya mikono yako.
Mimi ni
I'm the work of your
Mpe
kazi ya mikono yako.
hands.
Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Glory to Jesus.